Kumfungua punda na mwanapunda. Punda ni mnyama ambaye anaashiria kutumika katika kazi ngumu mkato. Hata unapomuona kwenye ndoto yako uichunguze sana nukta. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 16 fungua semi. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu mkato, na ng'ombe wenu walio wazuri sana mkato, na punda wenu mkato, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe nukta funga semi. Mara nyingine huashiria kufanya kazi sana na kupata malipo kidogo au kwa taabu nukta. Inaweza pia kuashiria muota ndoto ana mzigo mzito maishani mwake nukta. Kitabu cha Mwanzo sura ya 44 mstari wa 13 fungua semi. Wakararua nguo zao mkato, wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake mkato, wakarudi mjini nukta funga semi. Kristo alipokaribia siku ya kusulubiwa kwake, aliukaribia mji wa Yerusalemu mkato, akasimama nje ya mji kabla hajaingia nukta. Aliwaagiza wanafunzi wake kwanza kumletea punda na mwanapunda katika kijiji kinachowakabili nukta. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 5 fungua semi. Walipokaribia Yerusalemu mkato na kufika Bethfage mkato, katika mlima wa Mizeituni mkato, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia mkato, nendeni katika kijiji kile kinachowakabili mkato, na mara mtaona punda amefungwa mkato, na mwanapunda pamoja naye nukta mkato, wafungueni mniletee nukta. Na kama mtu akiwaambia neno mkato, semeni mkato, Bwana anawahitaji nukta mkato, naye atawatuma mara moja nukta. Haya yote yamekuwa mkato, ili litimie neno lililonenwa na nabii mkato, akisema mkato, mwambieni binti Sayuni, tazama mkato, mfalme wako anakuja kwako mkato, mpole mkato, naye amepanda punda mkato, na mwanapunda, mtoto wa punda nukta funga semi. Hichi kipindi mkae sawa sawa, mtafunguliwa sana mkato. Jesus only anakwenda kufungua waliofungwa kwenye mateso ya Ibilisi, kwenye mabano uzao mkato, uchumi mkato, kazi, ufahamu wa watoto na elimu zao nukta funga semi. Amen.
Maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Mathayo anasema kumfungua mwanapunda. Yesu anatuma kufungua mwanapunda pamoja na punda mwenyewe, kwa maana ya mama yake. Lakini ukisoma kitabu cha Marko pamoja na kitabu cha Luka, yeye anazungumzia habari ya mnyama mmoja akiwa anamlenga mtoto wa punda, kwa maana ya mwanapunda peke yake.
Ndiyo. Amen.
Hakuwa amemlenga mama pamoja na mtoto wake, hapana.
Amen.
Lakini Mathayo anatufafanulia zaidi kwamba mkamfungue punda pamoja na mwanapunda. Si kwamba waandishi hawa wako tofauti, hapana, lakini ni ushahidi tosha ya kwamba Yesu aliyekuwa anamhitaji zaidi ni mwanapunda ambaye hajapandwa bado. Punda ni mnyama ambaye tunaelewa anatumika zaidi kubeba mizigo ama kubeba watu kama wewe na mimi. Lakini Yesu anaenda kumchagua mdogo kabisa ambaye kwa namna moja ama nyingine bado hakuweza kutumika, bado hakuweza kutumwa au kuaminiwa kufanya jambo lolote. Lakini Yesu ndiye anaona ndiye anayemhitaji kwa wakati huu kwa ajili ya kwenda kumpanda yeye mwenyewe ama kumpa tena utumishi mwingine ambao unastahili zaidi, kabla hajapandwa na jambo lolote, kabla hajapandwa na mtu yeyote, kabla hajawekwa mzigo wa aina yeyote ile.
Yes. Amen. Amina.
Yesu hapa anakusudia nini? Maandiko yanatuambia, nimewaandikia ninyi wakina baba kwa sababu mna uwezo, lakini anawaambia nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnayo nguvu. Leo Yesu anatuteua sisi kama mwanapunda aliyefungwa mahali, ambaye wakati mwingine bado hajapata msaada, hajapata uelekeo, hajapata namna ya kusonga mbele.
Ndio. Amina. Amen.
Lakini Yesu ametuchagua sisi, kwa maana ya mimi na wewe pamoja na wengine, ili aweze kutupanda pande kilicho chema ndani yetu, tuweze kufika mahali alipokusudia.
Amen. Amen. Ndio.
Matendo yako, mawazo yako, nia yako ndiyo ambayo inaweza kukufikisha mahali ambapo si unapotaka, ila mahali unapostahili, kadiri utakavyomwomba Bwana Yesu na afanye jambo kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Tunatangaziwa habari ya kufunguliwa.
Ndio.
Ni kweli kwamba wapo wengi waliofungwa, wapo wengi walioshikiliwa na ibilisi shetani. Kama hujafungwa kwenye eneo la kiuchumi, umefungwa kwenye eneo la kizazi, umefungwa kwenye eneo la kuongezeka, umefungwa kwenye eneo la watoto wako, ama kwenye eneo la ndoa yako. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Wakati mwingine unajipekua, hauna kasoro ya aina yeyote, lakini hauwezi kupata mume, hauwezi kupata mke, ni sababu umefungwa.
Ndio. Amen.
Leo Yesu anakupa habari njema.
Ndio.
Ametuma mitume wawili kwa ajili ya kukufungua mahali ulipofungwa.
Ndio. Amen.
Aidha umefungwa na magonjwa, aidha umefungwa na hatari zozote zile ambazo zimekufanya leo naishi bila amani, ambazo zimekufanya leo naishi bila furaha, ambazo zimekufanya leo umetembea katika makanisa kadha wa kadha na hata kwenye vilinge vya waganga.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Ameamua kukuchagua wewe leo. Jibu ni moja tunapaswa kuwapa leo. Mwambieni Bwana ana haja na mimi.
Amen.
Bwana ana haja na maisha yangu.
Yes.
Bwana ana haja na familia yangu. Bwana ana haja na maono yangu. Wakati mwingine maono yako hayatimii kwa sababu unaingia mahali ambako Bwana hajapachagua na pia hajapaketisha jina lake.
Amen.
Leo Yesu akupe ufahamu wa kufahamu na kutambua madhabahu iliyo sahihi ya mahali Bwana alipoliketisha jina lake, na uwe na ujasiri wa kuwajibu.
Yes. Ndio. Amina. Ujasiri.
Uambie Bwana ana haja na mimi. Kwa hiyo nyinyi hasina haja na nyinyi, maadamu Bwana ana haja na mimi, ninao sababu ya kumfuata mahali alipopachagua.
Amen. Yes. Ndio.
Kuna watu wanaweza wakajidharau, anajiona mimi ni mtoto, anajiona mimi siwezi.
Yes.
Lakini Yesu alikuwa na akili timamu. Baada ya kwenda kumwita mwanapunda, yeye hajaangalia habari ya utoto wake, yeye hajaangalia habari ya uchanga wake. Alichoangalia ni kwamba huyu ambaye hajapandwa na kitu chochote na mtu yeyote, mimi ndiye ninayestahili kupanda hapa.
Amen.
Tukiangalia kule mbeleni, huyu mwanapunda alifika mahali anaheshimiwa.
Ndio. Ndio.
Watu wanatandaza mavazi ya magunia, watu wanatandaza nguo kwenye njia, ili mwanapunda yule aliyedharaulika aweze kupita pale.
Ndio. Amina.
Habari ya wewe kujidharau, unapoomba leo unaona majibu yangu yanachelewa, unapoomba kesho unaona majibu yangu yanachelewa, unapaswa kusubiri.
Ndio. Ndio.
Wewe endelea kuzama katika maombi, kuomba kwa bidii zaidi, ukijua ya kwamba saa na nyakati za Bwana zikitimia, hakuna mwanadamu atakayekushika mkono, bali ni Yesu atamtuma mwanadamu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Nenda kamshike mkono fulani, umlete kwenye maisha yangu, umlete kwenye njia zangu, umlete atembee katika mapenzi yangu.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Sikiliza, sio mwanadamu.
Maombi yako yakiwa thabiti, Yesu atamshika mkono mwanadamu, atamwambia nenda kamlete yule kwangu.
Ndio. Amina.
Hakuna maombi utakayoweza kuomba kwa njia iliyo sahihi na maombi yale yakapotea, na maombi yale yakaharibika, na maombi yale shetani akayanyakua.
Amen. Yes.
Maombi yale yanafika. Kwa hiyo umeomba haujapata, subiri, endelea kuzama kwenye maombi. Umefunga haujapata, subiri, endelea kufunga. Yesu atamuinua mtu mmoja, atamtuma, atamwambia enenda, kuna mtu yuko mahali fulani, kila wakati amekuwa akinililia juu ya jambo hili, juu ya kitu fulani.
Yes. Yes.
Nenda, ni wakati wake sasa kupata kile kinachostahili, kupata kile anachostahili. Unaweza ukajidharau sana, ukasema labda kwetu hatuwezi kuwa ni watumishi.
Ndio.
Unasema kwetu hiki kifungo hakiwezi kuisha.
Ndio.
Wewe unayejidharau kwa akili ya kawaida ya mwanadamu, Yesu anakuona una thamani kwake, na hiyo thamani unapaswa leo kupitia somo hili uweze kuitambua kuanzia sasa na uweze kuchukua hatua.
Yes. Kwake. Leo. Ndio. Amen. Yes.
Wakati mwingine unaweza ukatamani, niwe kama baba yangu wa kiroho, niwe kama mchungaji wangu, niwe kama kiongozi wangu huyu wa kiroho, lakini bila kuwa na ujasiri na kukubali majukumu unayopewa, hauwezi kufikia kwenye level unayoitamania.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Amina.
Ukianza kusikiliza maneno ya watu yatakurudisha nyuma.
Ndio.
Katika watu 100 ni watu 5 wanaoweza kuwa sapoti na wewe, lakini wengine wale 97 hawawezi kuwa sapoti na wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna ambao watakuwa sapoti na wewe kwa unafiki, lakini kuna ambao watakuwa sapoti na wewe kwa kweli, lakini watakuwa ni wachache sana.
Ndio. Ndio. Amina.
Wale wachache unaweza ukawashikilia, lakini wale 97 ukawakatilia mbali, ukaisikiliza sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako.
Ndio. Amina.
Mateso ya mtu sio ya kwake pamoja na watu wengine.
Ndio.
Magonjwa ulionayo, teso ulilonalo, hilo ni la kwako peke yako.
Peke yako.
Na kama ni la kwako peke yako, kwa kuwa unazo akili timamu, unapaswa uchukue hatua wewe pekee ili uweze kufunguliwa kwenye kifungo ulichonacho.
Ndio. Yes. Pekee. Amina.
Kifungo ulichonacho, hatua unapaswa uchukue wewe binafsi na sio achukue mtu kwa ajili yako.
Ndio. Amina.
Hakuna anayeweza kukubebea msalaba kama wewe haujauchukua msalaba wako na kumfuata Jesus only.
Hakuna.
Yeye mwenyewe anakupa maelekezo. Ukitaka kunifuata, ujikane mwenyewe, ujitwishe msalaba wako na kisha unifuate. Jiandae kufunguliwa katika ibada hii ya leo, na hasa mwezi huu wa 4.
Amen. Amen.
Jiandae kufunguliwa.
Amina.
Katika mwezi wa 4 ndio kulikuwepo na sikukuu inaitwa sikukuu ya mitende kama sijakosea, ambapo ndio mahali mwanapunda alipoheshimiwa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Mwanapunda aliyedharaulika ndiye anaenda kupita sehemu zilizopambwa kwa sababu ya aliyembeba.
Amen.
Ukimbeba Jesus only leo, mahali ambapo ulikuwa unapuuzwa na kudharauliwa, utaanza kuheshimiwa.
Ndio. Amina.
Wanaanza kuimba watakapomwimbia Jesus only, Osana mbarikiwa, Osana juu mbinguni.
Amina. Yes.
Na wewe unakuwa sehemu ya zile nyimbo za shangwe na furaha zinazokuwa juu ya maisha yako, kwa sababu umepita mahali ambapo mwanapunda amepita na Yesu aliyempanda ndiye mbarikiwa.
Ndio. Amen. Amina.
Na wewe utakuwa sehemu ya zile baraka ambazo Yesu amezibeba.
Amen. Amina.
Wewe uliyejidharau, wewe uliyedharaulika, watangazie maadui zako ya kwamba leo Bwana ana haja na mimi.
Yes. Yes. Ndio. Ana haja.
Haleluya!
Amina.
Waambie maadui zako, haijalishi ni ndani ya familia, haijalishi ni ndani ya ukoo wako, unatakiwa watangazie habari za Jesus only.
Yes.
Uambie Bwana ana haja na mimi.
Amen.
Nyie mtasema mnayoyasema, mtafanya mnayoyafanya, lakini ninachokijua Yesu ana haja na mimi.
Ndio. Ndio. Amen.
Na ibada hii wakati inaendelea, kuna watu ambao wanaenda kufunguliwa waliokuwa na magonjwa sugu. Yesu anatuma mitume wake kwa ajili ya kuwafungua.
Amen. Amen.
Kukabili kijiji ina maana ni kama kijiji unavyosikia labda Boko Magenge. Haleluya, haleluya. Hasa anasimama anaona kabisa walikuwepo wengi, lakini akaona.
Kwa nini walifungwa pamoja? Kiulizo. Kufungwa kwa punda pamoja na mwanapunda ni ishara inayoonyesha kwamba vifungo vingi vya kichawi havifungi mtu mmoja nukta. Mara zote vinafunga mtu pamoja na uzao wake katika kifungo kinachofanana nukta. Mchawi anapotaka kukuroga hutafuta asili yako na ukoo wako mkato, ajue jinsi ya kukukamata nukta. Kifungo kinaweza kuanzia kwa mama mkato, kumbe anayewindwa ni mtoto wake ambaye bado hajazaliwa nukta. Unafungwa tumbo la uzazi usizae mkato, kinachowindwa ni mwanapunda atakayezaliwa nukta. Shetani hana shida na punda, anachowinda ni mwanapunda nukta. Vile vile Jesus only anamtafuta huyo mwanapunda ili ampande kutimiza kusudi lake nukta. Vijana wanaingizwa kwenye vifungo vya ushoga mkato, usagaji na kujichua mkato. Kumbe ibilisi anawinda mbegu bora iliyo ndani yao nukta. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 27, fungua semi. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo mkato, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele nukta. Amina nukta. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu mkato. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili nukta mkato. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili mkato, wakawakiana tamaa mkato. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa mkato, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao nukta. Fungasemi. Ibilisi anajua kabisa kwamba kuna nabii ametabiri miaka mingi kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji atakayekuja kuwa mtume wa toba, kuandaa njia ya Bwana nukta. Anachofanya ili kuhakikisha amemfunga Yohana asizaliwe mkato, kwanza ni kufunga mama yake Elizabeti kwenye mabano nukta. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 7 taruka 13 hadi 17, fungua semi. Nao walikuwa hawana mtoto mkato, maana Elizabeti alikuwa tasa mkato, na wote wawili ni wazee sana nukta. Lakini yule malaika akamwambia mkato, usiogope Zakaria mkato, maana dua yako imesikiwa mkato, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto wa kiume mkato, na jina lake utamwita Yohana nukta. Nawe utakuwa na furaha na shangwe mkato, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake nukta, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana nukta mkato, hata kunywa divai wala kileo nukta mkato, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye nukta. Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao nukta. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya mkato, Na nguvu zake mkato, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto mkato, na kuatilia waasi akili za wenye haki mkato, na kumwekea Bwana tayari watu waliotayarishwa nukta. Funga semi. Chochote kilichowahi kutabiriwa kwa ajili yako kinaenda kufunguliwa nukta. Amen.
Kwa nini walifungwa pamoja?
Swali.
Hapa ni kiulizo, na wewe unapaswa ujiulize, kwa nini shida hii ipo kwenye familia yetu wote? Baba mdogo, baba mkubwa, ipo ndani ya familia. Bwana Yesu asaidie sana. Jibu ni hili hapa. Kufungwa kwa punda pamoja na mwanapunda ni ishara inayoonyesha kwamba vifungo vingi vya kichawi havifungi mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Vifungo vingi vya kichawi havifungi mtu mmoja. Vinaweza vikafunga ukoo mzima, vinaweza vikafunga familia nzima. Unajua hata wakati tunakuwa, ukitangaza naenda kuoa kwenye familia fulani, wanakuambia hiyo familia ni ya laana tangu enzi na enzi. Hata mimi babu yangu alishawahi kuniambia jambo hilo. Yaani ni mzazi, aidha ni baba au ni mama, anakueleza jambo hilo. Kwa hiyo ni ukoo ambao unakuwa tayari shetani ameshawekeza nguvu zake, na wewe utakapokwenda kuchukua mtu kule kwa ajili ya kuanzisha familia, ujue ya kwamba utaendeleza vile vifungo na ule uchawi utaendelea kuzaliana ndani ya familia mpya utakayoianzisha. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya, haleluya. Vifungo vinavyofanana hivi sio vya mapenzi ya Mungu. Tunajua ya kwamba Yesu anaweza akaruhusu jambo ndani ya familia ili mumfuate yeye au mumtumikie kwa ufasaha zaidi. Lakini vifungo vinavyofanana hivi ni shetani moja kwa moja anahusika navyo. Na kama anahusika navyo, kupitia neno hili leo la kufungua mama na mtoto wake, ni kukufungua wewe na ukoo wako, kukufungua wewe na watoto wako, kukufungua wewe na jamii yako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Kama ndani ya familia hakukuwa na wasomi, wewe ambaye umekuwepo mahali hapa, haijalishi ya kwamba una umri wa kiwango gani, lakini una uwezo wa kusimama kwa ajili ya watoto wako, una uwezo kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya wewe mwenyewe, na ukaenda kuwa uzao mpya wa Jesus Only, ukaanza kuzaa wasomi ndani ya nyumba yako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Na watu ambao shetani anawafuata sana ni watu ambao kwao kuna hatima kubwa ya maisha yao, kuna hatima kubwa ya ndoa zao, kuna hatima kubwa ya elimu zao.
Ndio.
Ndio watu ambao shetani anadili nao kwa kiwango kikubwa. Leo neno la kinabii linatoka. Yale yote uliotabiriwa yaliyo mema, elewa kwamba yanaenda kutokea. Na yale yaliyo mabaya uliotabiriwa, Yesu tayari ameshatuma wajumbe kwa ajili ya kukufungua mahali pale ulipofungwa.
Amen. Amen.
Haijalishi umefungiwa kijijini kwenu, haijalishi umefungiwa Kigoma ama kule Kilimanjaro, tunachojua Yesu ameshatuma wajumbe kukufungua mahali ulipofungwa. Mwingine anatamani tu kutumika, lakini hana kiu ya kutumika.
Amen. Ndio. Amen.
Akigeuka nyuma, anaangalia familia nzima, hakuna mtumishi, hakuna mchungaji ndani ya familia. Anasema nitakosa support, kwa hiyo siwezi kuendelea na jambo hili. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameanza vizuri, lakini anaishia pabaya. Tafsiri yake ni kwamba kuna vifungo vinamwandama, hawezi kuifikia hiyo safari sawa sawa. Lakini tunasahau maandiko yanatuambia maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, na mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Usije ukadhani ya kwamba huyu mwanapunda yeye amefunguliwa tu kwa njia nyepesi nyepesi.
Ndio.
Bwana alikuwa na haja naye kwa njia nyepesi, na yeye kuna mahali alikuwa anatazamia aweze kufika, kwa sababu kiu yake haijachangamana na Jesus Only. Akaona ya kwamba akiendelea kuwa na mama yake karibu pale pale walipofungwa, hataweza kufikia ndoto zake.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Kwa akaona si vyema, ni bora nimtoe haraka huyu mwana punda niweze kumtumia mapema. Leo niwape siri moja. Kwa nini wachawi wengi sasa hivi wanaweza wakawekeza uchawi wao kwa mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mama yake, au mtoto mdogo kabisa hajatambaa ama ambaye anaanza kutambaa, ndio anawekeza nguvu kwake.
Amen. Yes.
Wanamwahi kabla hajapata akili za kawaida, asije akagundua kuna habari ya maombi. Mpaka siku akili zinamjia, akisikia kuna habari za maombi anaanza kuyapuuza na anaanza kuwakatisha wengine tamaa. Ndiyo hali ya waombaji wengi tunayokutana nayo. Ile ni mbegu ilishapandwa tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Leo hiyo roho chafu tunaenda kuiondoa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Inatoka.
Iwe ni ndani ya mtoto wako inaenda kutoka, iwe imepandwa kwa miaka mingi tangu tumboni kwa mama yake, Yesu anaenda kuiondoa.
Inatoka. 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 Yes. Amen.
Unashangaa kitoto kidogo kinakuwa na ujasiri wa kumjibu mama yake majibu ya hovyo.
Amen.
Unajiuliza hii inawezekanaje? Alafu mama anasubutu kujisifia, anasema mtoto wangu huyu ana ujasiri wa ajabu sana. Yaani anaweza akantukana mbele za watu. Wewe na mtoto wako mmelogwa wote wawili. Unakuta familia magonjwa ni aina moja yanayoua. Akifa huyu kwa ugonjwa huu, huyu ataugua malaria, lakini mwisho wa siku ataenda kufa kwa ugonjwa ule ule aliyekufa nao baba yake, aliyekufa naye bibi yake. Leo Yesu anaenda kukatisha hiyo habari, kwa sababu ameshaingilia kati na ameshaona wewe mwanapunda una haja na wewe, na yeye ana haja na wewe hapo ulipo.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Kadhalika na uponyaji wa kweli unazo taratibu zake. Ili uweze kupata huo uponyaji wa kweli ni lazima ufuate huo utaratibu.
Amina.
Tunaona mtu mmoja, Yohana Mbatizaji, mama yake alipitia mahali pagumu akiwa anatafuta mtoto.
Ndio.
Wakati anatafuta mtoto, amefika mahali pa kukata tamaa, lakini Bwana anatoa ujumbe, utampata mtoto, na anampa jina. Aliyekuwa amezuia ni nani? Ni Ibilisi, shetani amezuia, hasa kwa sababu ya kuona mtoto aliyoko aliyeandaliwa kwenye tumbo lake ni mtoto mwenye hatima kubwa za maisha, sio ya kwao tu, za maisha hata ya watu wengine ambao hawatamjua wala hawaijui ile familia, lakini amebeba hatima yake.
Amen. Amina.
Shetani anajua jambo jema linalokuja mbele yako, ndiyo maana anaanza kukuataki mapema.
Amina. Yes.
Vita ya kufunguliwa. Huduma za kweli ambazo zimewekwa na Mungu kufungua watu huwa zina vita sana. Nukta. Usishangae unapoanza kutumiwa na Mungu, vita ndiyo inapamba moto. Nukta. Wachawi walipoona na wazidi nguvu, walileta vita juu yangu. Nukta. Lakini sasa nawatambua kuwa nimembeba Yesu mwenyewe. Narudia tena, lakini sasa wanatambua kuwa nimembeba Yesu mwenyewe. Nukta. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 31. Fungua semi. Na kama mtu akiwauliza mkato, mbona mnamfungua? Kiulizo, semeni hivi mkato, Bwana anamhitaji. Nukta. Funga semi.
Leo kuna watoto wadogo mkato, lakini katika ulimwengu wa roho shetani ameshawafunga kwenye shughuli zake. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 nukta.
Tuendelee, ataisoma baadaye.
Amen. Watoto wanalishwa nyama za watu mkato, wanapelekwa makaburini usiku mkato, kubebeshwa kuni na kukabidhiwa mikoba ya ukoo nukta. Mikoba ya uchawi inayotesa familia yako inaenda kuteketea mkato.
Amen.
Jesus Only analeta mafuta makali wiki ijayo Jumapili mkato. Agizeni mafuta kutoka kwa mama mteule nukta. Kanisa zima kupokea mafuta ya kukata minyororo au nira inayokuunganisha na mkoba wa uchawi wa ukoo nukta. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27 fungu wa semi. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako mkato, na nira yake shingoni mwako mkato, nayo nira itaharibiwa mkato, kwa sababu ya kutiwa mafuta nukta. Funga semi. Mafuta haya yanaenda kuondoa mzigo, kwa sababu wachawi wamekugeuza kuwa punda, umebebeshwa magonjwa sugu na kukata tamaa nukta. Huyo mtoto wako mdogo umuulize huwa anaota ndoto gani mkato, utashangaa nukta. Anaona mauzauza mengi mpaka ameshazoea kupelekwa kwenye mahospitali kuiba vitoto vichanga nukta. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 10 fungu wa semi. Hata walipokuwa wakisema na watu wale mkato, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea mkato, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu nukta. Wakawakamata mkato, wakawaweka gerezani hata asubuhi nukta mkato, kwa kuwa imeshakuwa jioni nukta. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini nukta mkato. Na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000 nukta. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu mkato, na Anasi kuhani mkuu mkato, na Kayafa pia mkato, na Yohana na Iskanda mkato, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu nukta. Walipowaweka katikati wakawauliza mkato, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kiulizo. Ndipo Petro mkato akijaa Roho Mtakatifu mkato akawaambia mkato, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli mkato, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu mkato, jinsi alivyoponywa mkato, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mkato, ambaye ninyi mlimsulubisha mkato, na Mungu akamfufua katika wafu mkato, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu nukta. Funga semi. Jina la Yesu ndilo kiboko ya kila kitu mkato, kuharibu vifungo vya kichawi vinavyofunga mikono ya watu nukta. Biashara zenu zitaanza kufunguka mkato, kazi zenu zitafunguka mkato, makampuni yatafunguka kupata tenda kubwa kubwa nukta.
Amen.
Amen.
Huduma za kweli ambazo zinawaweka Zimewekwa na Mungu kufungua watu huwa zina vita sana. Na hilo kila mmoja wetu ni shahidi juu ya jambo hilo.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Sasa haijalishi ni mtu mmoja mmoja au mahali popote pale unaposimama kwa ajili ya kuwasaidia watu kwa haki na kwa kweli, lazima ukutane na misukosuko.
Ndio. Amina.
Sasa kwa habari ya kufunguliwa kwako, unapoingia katika huduma ya kweli ambayo Yesu ameiweka ili watu wake wafunguliwe, kwa sababu tunaambiwa Mungu hajatuumba ili tuteseke. Kila mmoja amemuumba kwenye maisha ya hapa duniani ili afurahi pamoja na yeye katika uzima wake, na siku akifa akaurithi uzima wa milele.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuteseka kwa hapa duniani sio mapenzi ya Mungu.
Ndio. Amina.
Kuteseka kwa hapa duniani ni mapenzi ya Ibilisi Shetani aliyotuwekea, labda ili tuweze kumfuata yeye au tuweze kumkosea Mungu wetu. Vivyo hivyo tunaingia katika huduma za kweli ama wajumbe wa Mungu waliobebeshwa maono ama njia za kuwafungua watu wanaoteseka, ndio ambao wanapigwa vita kupita kawaida. Nataka uzame kwenye maombi uweze kumjua Yesu wa kweli.
Ndio.
Yesu mwenyewe alisema ya kwamba nilikuja duniani sio kuleta amani, nilikuja duniani kushusha moto, kuleta moto, kuwafarakanisha ndugu kwa ndugu, kumfarakanisha mama na mtoto wake, kumfarakanisha mke na mkwe mtu.
Amen.
Kama nia ndio hiyo, usitegemee ya kwamba umekanyaga hapa wote ni marafiki zako na ukasema injili iende mbele. Kwako haiendi mbele.
Amina.
Wengi wetu ni watu wa kufuata mikumbo. Badala ya kumfuata Jesus only, tunafuata mkumbo.
Yes. Mikumbo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Imani ya kweli ni lazima ipingwe kwenye maeneo mengi sana, kwa sababu ifike mahali uanze kutibua maovu ya ukoo wenu, ifike mahali uanze kutibua maovu hata ya familia yako. Ni huko kwenye ndoa, ni mume, anza kutibua maovu ya mke wako kwa njia ya maombi. Ni huko kwenye ndoa, wewe ni mke, anza kutibua maovu ya mume wako kwa njia ya maombi.
Amen. Amina.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 35 hadi 40. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Wakampeleka kwa Yesu mkato, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda mkato, wakampandisha Yesu. Mstari wa 36. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Nukta 37. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni mkato, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu mkato, kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Nukta 38. Wakasema mkato, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Nukta mkato, amani mbinguni mkato, utukufu huko juu. Nukta 39. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, mkato, wakane wanafunzi wako. Nukta 40 na wa mwisho. Akajibu mkato akisema mkato, nawaambia ninyi mkato, wakinyamaza hawa nukta, mawe yatapiga kelele. Nukta. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Watumishi wapya, Jesus Only anahitaji sana mzidi kuongezeka katika utumishi, wainuke wale ambao walidharauliwa kufanya kazi maalumu ya Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Kuna jambo moja mara nyingi najifunza hasa tangu nilipoingia hapa.
Amen.
Yaani kudharauliwa ni mtu kutaka yeye mwenyewe ama vile unavyojiwekaweka. Amen, amen. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo swala la kudharauliwa ama kuheshimika ni wewe uwe nalo.
Amina.
Kwa mfano hapa kinachohitajika ni watumishi wapya. Niambie wewe kijana, wewe binti ambaye unahitaji uweze kuwa ni mtumishi mwenye kiwango fulani cha kuhudumia watu. Kama utashindwa kuwa ni msikivu kwa kiongozi anayekuongoza, kufuata yale anayokuelekeza, unaweza ukawa ni mtumishi? Jamani, sinauliza swali. Hauwezi kuwa mtumishi.
Amen.
Sasa pindi yule anayewaongoza akiambatana na yule anayemsikiliza na kumtii, wewe si tayari utaanza kujidharau wewe mwenyewe, unaanza kujisonya, unaanza kujipuuza.
Amen.
Yule mwenzako anaendelea kupanda kwa sababu amekuwa ni msikivu na amekuwa ni mnyenyekevu. Lakini wewe unayejifanya ni mjuaji, hauwezi kufika mahali.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa kama huwezi kufika mahali, unapaswa ushuke ili uweze kupandishwa. Bila kushuka hauwezi kupandishwa.
Amen.
Lakini ukijifanya ni mjuaji ya kwamba unajua kila kitu, na huyu naye anayekuongoza atakuacha na ujuaji wako. Nazungumza na vijana ambao lakini wakati mwingine labda ameshajua kuombelea pepo hapo, ameshajua kuomba kupitia maiki hii.
Ndio.
Kwa hiyo anaona hata anayemuongoza naye anafika mahali anakosea.
Amen.
Au wakati mwingine anakuacha kwenye mazingira ya leo sipo, waongoze hao watu. Na unataka ujifanye we unaweza kufanya makubwa kuliko yeye. Utafika mahali wale wataanza kukuona hapana, wataanza kukudharau na wewe utaanza kujidharau. Siri kubwa ya kuwa mtumishi wa Mungu mwenye nidhamu zote, siri ya kwanza ni utii, usikivu na unyenyekevu.
Ndio. Yes. Amen.
Hata kama jambo unalijua vizuri, usiende usimfuate kama unalijua sana. Hebu mfuate kama kutaka kujua. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hapa Yesu alivyompanda huyu mwanapunda, sawa sawa na maandiko matakatifu yanavyotuambia, alimwangalia mwanapunda ambaye hajapandwa na yeyote.
Ndio. Ndio. Amen.
Ni nini kilichomtokea mwanapunda? Unajua punda ameshaonekana ni punda tu. Kwa hiyo hata mtoto wake, hata kama bado hajaanza kufanya kazi, wanamfikiria haraka haraka akue ili waanze kumtumikisha. Haleluya, haleluya. Kabla ya mawazo ya wanadamu hajafanya kazi, Yesu ndipo akaamua amtumikishe yeye. Lakini katika kutumikishwa na Jesus Only kuna heshima na thamani ndani yake kuliko kutumikishwa na mwanadamu.
Amina. Amen.
Leo si tunaambiwa kwa Waswahili wanatuambia shukrani ya punda ni mateke. Kwa sababu anaangalia unamtumikisha, unafanya hiki sawa, unampa chakula, baadaye anaona mateso yamezidi, anakutandika mateke.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya. Lakini Yesu alipoamua kumchagua huyu mwana, akaenda akapanda, ndipo na yeye heshima yake ikaongezeka, heshima yake ikapanda. Watu wakamheshimu mwanapunda kwa sababu ya Yesu kupanda ndani yake ama kukaa juu yake. Kwa hiyo Yesu Ndiye anaongoza yule punda ni namna gani aweze kuenenda, ni namna gani aweze kutenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ukikubali kuwa ni mnyenyekevu, ni kweli utakuwa ni mtumishi.
Ndio. Kabisa.
Ukiwa ni mjuaji, hauwezi kuwa mtumishi.
Ndio. Amen.
Ndio utabaki kujiona umejua, na hata unapojiona umejua ukataka kwenda kufanya ya kwako, unabaki kudandia maono ya wenzako, kwa sababu si Yesu hajakuteua.
Ndio.
Kwa hiyo unadandia maono ya wengine ili uweze kuonekana wa thamani. Ukisikia kuna kusimama kwenye kamba ili ubarikiwe, na wewe unaenda vile vile. Leo tutasimama kwenye kamba, utadondoka vibaya. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengi. Mfano wa mwanapunda ni mfano wa watoto wetu tulionao.
Ndio. Yes.
Watoto wako, watoto wangu na watoto wa wengine wengi walioko hapa. Kabla ya shetani kuwapanda, kupandikiza vitu vyao, tumtafute Yesu apandikize nguvu yake ndani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ninyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio. Amen. Amina.
Sasa huyu ni Yesu anazungumza. We ni nani ambaye wakati mwingine unashindwa hata kukemea pepo la mafua liondoke kwenye maisha ya mtu?
Amina.
Kwa nini usinyenyekee ili Yesu huyu akafanya kazi ndani yako? Sasa usipojitia nira ya Yesu, kwa sababu mjifunze kwake na mnyenyekee kwake, shetani ataweka nira ndani yake ambayo ndiyo magonjwa, ambayo ndiyo mizigo kadha wa kadha, ambazo ndiyo mauti, ni ajali. Umezaliwa mzima mpaka hapo ulipo, ajali inakuja kutafuna miguu yako yote miwili. Hebu mpigie Yesu makofi mengi.
Amina.
Kuna wakati napenda sana kuambia watu hivi, ajali sio mapenzi ya Mungu. Ajali ni mapenzi ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Yesu hajataka uumie, ufe kwenye mateso makubwa kiwango hicho. Yaani ufie kwenye ajali, yaani ukatike miguu, ukatike mikono kwenye ajali. Jambo hilo sio mapenzi yake. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Ifike mahali uwe ni mwombaji wa kweli, na unapoomba hata ajali ikitokea kwenye chombo, kinakuwa kimepigwa kile chombo, lakini wewe unabaki kuwa ni mzima, unabaki kuwa ni salama ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Nira ya shetani mateso makali.
Ndio.
Leo kila mmoja ajifunze kwa Yesu, kwa maana yeye anakiri ya kwamba, anakubali, anadeclare kwamba yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Wewe uliye jeuri, Yesu hawezi kuwa ndani yako, kwa sababu ameshakwambia yeye mwenyewe ni mnyenyekevu. Wanakwaya tuwe wanyenyekevu, waimbaji tuwe wanyenyekevu.
Amina. Amina.
Na ninaposema habari ya waimbaji ni wote.
Amen.
Watumishi tunaotamani nafasi za ma-DPP tuwe wanyenyekevu. Ukishakuwa mnyenyekevu, msikivu na mnyenyekevu, nafasi unayohitaji Yesu atainua tu, itajitokeza automatically, itajitokeza. Unaweza ukamwelekeza mwimbaji anakuambia ina maana huyu naye ameshakuwa mwimbaji. Hapo hakuambii, lakini jicho linakueleza.
Amen.
Hey, nasema uongo?
Kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Yaani jicho linakuelekeza kabisa namna anavyokukemea. Sasa mtu wa namna hii, ni kwa vipi kipaji ulichonacho kinaweza kukua? Ni kwa vipi nafasi ulionayo inaweza kuongezeka? Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapa limetoka, hii sio ombi, hii ni amri. Hakikisheni watoto wote leo wanaombewa kwenye ibada hii. Sasa kama tunawaombea, tunaondoa zile nira za shetani alizoziweka kwenye maisha yetu, alizoweka kwenye maisha ya watoto, waweze kuwa ni wapya na Yesu aingie ndani yao, aanze kuwatumia.
Amen.
Si tumeshaambiwa nira ya Yesu ni nyepesi, nira ya Yesu ni laini, na yeye ni mnyenyekevu wa moyo.
Amina. Ndio. Laini. Amen.
Na sisi tuwe wanyenyekevu, tuanze kuwatengenezea watoto njia iliyo njema ya kumtumikia Bwana Yesu Kristo.
Amina. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Leo kila aliyekuwa amefungwa anaenda kufunguliwa. Usikae kama upo msibani. Saa ipo na sasa hivi ipo.
Yes.
Unaenda kufunguliwa mahali popote ulipofungwa.
Yes. Ndio.
Haijalishi umeingia leo kwenye mlango huu, lakini Yesu anaenda kukufungua. Haijalishi umedumu kwenye kifungo kwa muda gani, ninachojua Yesu anaenda kukufungua. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumepewa bure na tutatoa bure. Kama ambavyo Jesus Only alitoa bure, ndivyo hivyo nasi tutakuhudumia kwa misingi.